Serikali. Milia.
Masombo, asante sana. Kauli za Wakenya wengi wamejawa na mori, wengine wakisema imesalia nyaraka tu, utekelezwaji wake ni kama tunasema letu ni jicho. Lakini kwa sasa niruhusu tuelekee tu katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari mwenza Elvis Kosgei atakuwa anazungumza na baadhi ya wananchi. Kwako Kosgei.
Naam, tunajia kutoka jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo nitazungumza na wadau mbalimbali wakiwemo wakazi wa kaunti hii, watuambie ni kipi ambacho wanaelewa kuhusiana na katiba mpya. Haya yanajiri tu baada ya miaka 16 ambapo wakazi watakuwa wanatupa tathmini halisi. Asante sana. Je, unajua yapi hasa kuhusiana na katiba? Hususan kwamba tutakuwa tumemaliza miaka 16 tangia ujio wa katiba mpya.
Kwanza wacha tujipongeze kuwa na katiba mpya, kwa sababu kuna mataifa mengi jirani saa hii ndio wanalizungumzia suala la katiba mpya, na yetu imefikisha miaka 16. Miaka 16 hii, katiba hii ni mzuri, ina misingi mizuri, lakini utekelezaji wake umekuwa kidogo unasuasua. Mfano, umeweka taasisi huru kama NCIC, DCI. Kuna taasisi nyingi ambazo ni taasisi huru zinatakikana zipewe meno, hazina meno. Zimejengwa kwa sababu ya kuziwia michafuko katika taifa letu, lakini kwa sababu bunge hawawajibiki kulipitisha suala hili na kuzipa hizi taasisi nguvu.
Yanaitwa madhumuni.